Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mfuatiliaji na msikilizaji wa Jitihada Online TV. Hii ni darasa la tatu tukizungumzia uchawi, wachawi pamoja na majini. Na katika darasa letu leo la tatu tutazungumzia namna wachawi na majini wanavyotuathiri binadamu. Kama kawaida yetu, tutaanza kwa kuwazungumzia wachawi kwa ufupi, kwa sababu darasa bado tunalo refu. Wachawi namna wanavyomwathiri binadamu au njia ambazo wanazitumia. Wanazitumia kumfuata binadamu ambaye wakati huo anakuwa hajielewi, aidha amelala usingizi. Wanachokifanya wachawi hawa, kumbuka wamegawanyika. Tutaelezea katika darasa za mbele wachawi namna walivyogawanyika. Kuna wachawi wa kitabu na wachawi wa tunguri. Wachawi wa kitabu wao wanachokifanya ili kumwathiri mtu, wana vitu ambavyo wanavitumia. Mara nyingi wanapenda kutumia athari ya mtu kwa maana ya nguo au nyayo, yani mchanga au ngozi au chochote au maji yaliyokogea au chochote. Lakini vile vile wanamwathiri kwa kutumia matalasimu, wanamwathiri pia kwa kutumia majina yake. Yani majina yako yanaweza kutumika kukuathiri kwa hizo harakati za uchawi wa kitabu. Lakini wachawi wa tunguri mara nyingi sana wanaweza kufanya ama kukuathiri kutumia majina yako, wanaweza kukuathiri kutumia nguo zako na athari zako, lakini mara nyingi sana wao athari yao kubwa wanakuathiri pale wanapokufuata moja kwa moja. Na mara nyingi wanakufuata wewe ukiwa umelala. Ukiwa umelala usiku ndio mahala au wakati ambapo wachawi wanaweza kuyafanya mambo yao. Kwa hiyo anachokifanya mchawi, anakuja moja kwa moja mpaka nyumbani kwako. Anafika nyumbani kwako, anaingia kwa kutumia nguvu za kichawi alizokuwa nazo na madawa ambayo tutaeleza kwa darasa zinazokuja. Akishafika ndani anakuathiri anavyotaka, kama kukuchanja chale ya kuweke dawa, kama kukuchanja chale ya kuweke dawa, kama kukulisha vyakula vya kichawi katika ukiwa umelala, kama kukupaka dawa ama kufanya chochote, au kukuchukua kukutoa katika nyumba yako kupeleka sehemu nyingine kwa ajili ya kwenda kukuathiri. Hivi ndivyo ambavyo wachawi wanavyomwathiri binadamu. Zaidi ya hapo tutaelezana katika darasa zinazokuja na utaelewa vipi le wachawi wanamwathiri binadamu. Katika upande wa majini, namna ambavyo wanaweza kumwathiri binadamu. Wao majini kwa kawaida katika hali ya maisha yao, ili aweze kukuathiri wewe, hahitaji lazima alipate jina lako, hahitaji lazima apate athari yako, kitu chako chochote, hapana. Yeye kwa sababu ni invisible, haonekani, basi akitaka kukuathiri anakuingia tu moja kwa moja. Anakuingia moja kwa moja, au anaweza akakupiga, au anaweza akakutemea mate, au anaweza akakupuliza kwa upepo, au anaweza akakutizama tu kisha ukaathirika, au anaweza akakuingia. Akishakuingia anaingia katika mwili, anafanya lolote lile ambalo yeye analiweza. Hivyo ndivyo majini ambavyo wanaweza kutuathiri. Haya yote yatatokea endapo kama huna kinga. Na ni kinga ya aina gani tutazungumzia mbele katika darasa zinazokuja. Nimalizia hapa katika kipindi hiki ama katika darasa hili la namna wachawi na majini wanavyoathiri binadamu. Kumbuka ni mimi Dr. Hudhud, na kama una maswali ya ziada basi niulize kupitia nambari yangu ya simu ya WhatsApp 0657 990 471. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama nyeusi ya kengele kwenye chaneli yako ya Jitihada Online TV ili mradi mazuri yaweze kukufikia. Wassalamu alaikum.